Sana leo hapa tukiwa wazima wa afya njema, kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, lazima tushukuru. Pili, niwashukuru na nyinyi mmetoka maeneo mbalimbali, mmetikia wito wa kuja hapa ili tuonane, tuzungumze mambo ya kujenga chama chetu. Nawashukuruni sana kwa kuja na nashukuru mmetupokea vizuri. Mungu awabariki. Tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, wengine wameshachaguliwa, wengine bado. Wale ambao tayari wameshachaguliwa kwenye ngazi zenu, kwenye mashina, kwenye tawi, kata, chama na jumuiya, hebu simameni. Kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, hivyo viti vivyo mligombea wengi, lakini wapiga kura waliona nyinyi kwa kipindi hiki ndio mnafaa na mkachaguliwa. Kwa hiyo kwanza nawapongeza sana kwa kupita. La pili, nawapa nasaha kama mzee wa chama kwamba kwa kwenye uchaguzi watu wengi walikuwa wamegombea, wapiga kura walijigawa kwenye makundi, kundi hili linamtaka huyu, kundi hili linamtaka huyu, kundi hili linamtaka huyu, na ilikuwa ni haki yao. Ndio maana unaita uchaguzi. Yaani uchaguzi kuna vitu vingi unachagua. Sasa hayo makundi wakati wa uchaguzi hayaepukiki, kwa sababu kila kundi lina mtu anayemtaka tu. Hili linataka huyu, kundi hili linataka huyu, kundi hili linataka huyu. Kwa hiyo duniani kote makundi wakati wa uchaguzi hayaepukiki. Ndani ya chama chetu ni mwiko kuendeleza makundi wakati uchaguzi umekwisha. Mwiko kuendeleza makundi baada ya uchaguzi umekwisha ndani ya chama ni dhambi. Nguvu ya chama chetu ni umoja. Narudia, nguvu ya chama chetu ni umoja. Sasa lakini mlio wengi hamjui uhusiano kati ya wewe mwenyekiti wa tawi au katibu wa tawi au mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi au kata, una uhusiano vipi na baraza la wadhamini? Una uhusiano gani? Sasa hili nataka nilieleze vizuri, na hasa kwa sababu baadhi imechaguliwa ni wapya katika uongozi, nataka nieleze vizuri. Baraza la wadhamini kwanza ni baraza, ni chombo ambacho kimeundwa kwa maagizo ya katiba ya chama. Ibara ya 125, mkienda nyumbani utakwenda kwenye ambao mna katiba, ndio inayounda baraza. Kifungu cha kwanza kabisa inasema kutakuwa na baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katiba ndiyo inayoagiza kwamba liwepo baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi. Katiba inaendelea kusema baraza hilo litakuwa na wajumbe wanane wanaochaguliwa na kikao cha halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo tuko wanane kama katiba inavyoagiza, tuko wajumbe wanane. Mwenyekiti wetu ni Mheshimiwa Anna Abdalla, wengi mnamfahamu, wengi mmesikia. Ndiye ni mama, mwanamama shupavu kabisa, amekuwa kiongozi wa nchi hii kwa muda mrefu, shupavu kabisa, ndiye anayeongoza hili baraza. Katiba inaendelea kutoa majukumu ya baraza, majukumu, kazi ya baraza. Kifungu cha 5 kinasema baraza la wadhamini wa CCM litasimamia mali zote za CCM na jumuiya zinazoondosheka na zisizoondosheka. Kwa mali zote za Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake popote pale zilipo, msimamizi wake, mmiliki wake ni baraza la wadhamini kwa niaba ya wana CCM wote. Mali zote zinazoondosheka na ambazo haziondosheki. Zinazoondosheka ni kama hivyo viti mlivyokalia, hizi meza hizi, magari haya, pikipiki, baskeli na wakati yote ni mali ya chama. Mwenyekiti, ukitaka kuuza kitu kimoja viwili hivi, huwezi kuuza, una madaraka kuuza mpaka umepewa idhini ya mwenye mali hii.
Baraza la wadhamini wa tawi kuangalia mali za chama tawini, na nyinyi ni baraza dogo hapo, ni sehemu ya baraza letu. Nataka hili jambo mlijue vizuri. Na katiba huku kukasimu madaraka ya baraza imeshatambua kwenye katiba, ukisoma ibara ya 38 ya 39 kwenye kazi za kamati ya siasa ya tawi, moja ya kazi zake inasema hivi: kamati ya siasa ya tawi itakuwa na kazi ya kupanga mipango ya kukipatia chama mapato, kusimamia kwa dhati utekelezaji wa mipango hiyo, kudhibiti mapato na kusimamia matumizi bora ya fedha na mali za chama katika tawi. Hii ni kazi ya baraza la udhamini ambayo imeteremshwa chini mpaka kwenye tawi. Kwa hiyo kamati ya siasa ya tawi kuanzia sasa, hasa nyinyi wapya mliochaguliwa, mjijue kwamba nyinyi pale kwenye tawi, mali zote ambazo kwenye tawi za chama na jumuiya na miradi yote, vitega uchumi vyote pale, msimamizi wa kwanza pale ni kamati ya siasa ya tawi. Nyinyi ndiyo wenye mali pale kwa niaba ya wanasisimu wengine, ni baraza la wadhamini na nyinyi hapo. Kifungu hicho ndio kisoma kimerudiwa kwenye kamati ya siasa ya kazi za kamati ya siasa ya kata, na nyinyi kamati ya siasa ya kata kwa mali ambazo ziko ndani ya kata yenu za chama na jumuiya, walinzi kwa mujibu wa katiba hii ni kamati ya siasa ya kwenye wilaya. Hivyo hivyo kifungu kimerudiwa kamati ya siasa ya wilaya na yenyewe, na nyinyi ni walinzi wa mali zote ambazo ziko katika kwa niaba ya baraza na tumekasimu. Kwenye mkoa wa kifungu hiki kimerudia, mkoa nao ndio msimamizi wa mali za chama na jumuiya mkoa mzima. Tena mkoa ukaenda mkoa tumekasimu mpaka kutia saini mikataba midogo midogo. Kwa mfano hapa nyinyi Simanjiro mna vibanda fulani, mmepata watu wanapanga, mnaingia mkataba nao, mikataba kama hiyo midogo tumekasimu. Kamati ya siasa ya mkoa inamaliza, inatia saini, inamaliza huku huku, haiji kule kule. Kwa hiyo tusaidiane kulinda hizi mali, na ili msifuatilie vizuri kamati ya siasa ya tawi, kamati ya siasa ya kata, kila kikao cha kamati ya siasa ya kata, agenda kuhusu mali za chama, kuhusu miradi ambayo iko pale kwenye tawi, kuhusu kuanzisha miradi mipya kwenye tawi, hiyo ni agenda ya kudumu. Sasa kila ngazi lazima mubuni shughuli yoyote, mradi wowote au kuingiza mapato ili shughuli za chama zitokane na mapato hayo. Tusiendelee kuomba omba, sasa hivi hatutaki, ni aibu, ni fedheha. Hiki ni chama kikubwa, tunakifedhehesha. Na fursa za kuanzisha miradi kwenye matawi yetu huko kwenye kata zetu zipo, fursa zipo. Kama ni kilimo, wengine mko vijijini kule, mkiwa mnaweka ngapi na ngapi za kilimo kwenye kijiji tawi fulani, mtapata hela. Weka mizinga kwenye nyuki huko, mtapata hela. Mko mjini hapa, wengine wana vibanda vibanda wanakodisha. Yaani tu fursa za kuanzisha shughuli mbalimbali zipo, lakini hizo fursa hatutumii. Siasa lazima iende na uchumi, na kuanzia sasa mtapimwa viongozi wa ngazi zote, mtapimwa ufanisi wenu wa siasa na ufanisi wenu katika uchumi.